Ni timu 8 tu ambazo zitakwenda kushiriki katika michuano ya African Super Cup, michuano ambayo inaandaliwa na shirikisho la mpira barani Afrika CAF. Al Ahly ni timu mojawapo ambayo inakwenda kushiriki katika michuano hii, mpenzi mtazamaji. Timu hii inatokea katika nchi ya Egypt na imeanzishwa kwa mara ya kwanza tarehe 24 Aprili mwaka 1907. Katika michuano hii ya CAF Champions League, timu hii imeweza kuchukua kombe hili mara 10 na kwa mara ya kwanza iliweza kuchukua kombe hili mwaka 1982 na mara ya mwisho kuchukua kombe hili ilikuwa ni mwaka 2021. Namba 2 ni Esperance de Tunis. Timu hii imeanzishwa mwaka 1919. Ni timu ambayo inatokea katika nchi ya Tunisia, na katika michuano hii ya CAF timu hii imeweza kuchukua kombe hili la CAF mara 4. Mara ya kwanza ilichukua mwaka 1994, baadaye ikachukua mwaka 2011, ikachukua tena mwaka 2018 na mwisho imechukua mwaka 2019. Kwa hiyo ni timu ambayo ina uzoefu mkubwa sana katika michuano hii ya CAF Champions League. Wydad Casablanca, mpenzi mtazamaji, ni miongoni mwa timu kati ya zile timu 8 ambazo zitakwenda kushiriki katika michuano hii ya CAF Super League. Timu hii imeanzishwa mwaka 1941 na ni timu ambayo inatokea katika nchi ya Morocco. Mara ya kwanza katika michuano hii mikubwa ya CAF Champions League iliweza kuchukua kombe hili mwaka 1992, baadaye ikachukua mwaka 2017 na mara ya mwisho imechukua mwaka 2022. Mamelodi Sundowns. Timu hii inatokea katika nchi ya South Africa na imeanzishwa mwaka 1970. Katika michuano hii ya CAF timu hii imeweza kuchukua kombe la CAF mwaka 2016 ikiwa ndiyo mara yake ya kwanza kuchukua kombe hili katika michuano mikubwa ya CAF Champions League. Mamelodi Sundowns ni miongoni mwa timu ambazo zitashiriki katika michuano hii mikubwa ya CAF Super League ambayo inatarajia kuanza mwaka huu wa 2023. Simba Sport Club. Hii ni timu ambayo inatokea katika nchi ya Tanzania na timu hii imeanzishwa mwaka 1936. Katika michuano hii ya CAF Champions League pamoja na CAF Federation Cup, timu hii imeweza kufika mpaka hatua ya fainali mwaka 1993. Wakati huo ilikuwa ikimenyana na timu ya Stella Bijani. Lakini pia katika michuano mingine ya African Cup of Champions Clubs mwaka 1974 timu hii iliweza kufika mpaka hatua ya nusu fainali. Lakini pia katika michuano hii ya CAF Champions League timu hii imeweza kuingia mara kadhaa katika hatua ya makundi, lakini pia ikiwemo hatua ya robo fainali. TP Englebert Mazembe. Timu hii imeanzishwa mwaka 1939. Ni timu ambayo inatoka katika nchi ya DRC Congo, na katika historia ya mechi za CAF Champions League pamoja na CAF Federation Cup, timu hii imeweza kuchukua kombe la CAF Champions League mara 5, na mara ya kwanza iliweza kuchukua mwaka 1967, baadaye ikachukua mwaka 1968, baadaye ikachukua mwaka 2009, ikachukua tena mwaka 2010 na mara ya mwisho ilichukua mwaka 2015. Kwa hiyo ni timu ambayo ina uzoefu mkubwa sana katika michuano hii ya CAF Champions League na ni miongoni mwa timu ambazo zitakwenda kushiriki katika michuano hii ya Super Cup. Horoya AC. Timu hii inatoka katika nchi ya Guinea, lakini pia imeanzishwa mwaka 1975.
Katika michuano ya CAF Federation Cup timu hii imeweza kufika mpaka hatua ya nusu fainali ambako ilikuwa ni msimu wa mwaka 2019 2020. Timu hii ina uzoefu wa michuano hii ya CAF kwani imeweza kuingia mara kadhaa katika michuano ya CAF Champions League ikiishia katika hatua ya quarter final au kwa maana ya robo fainali. Ni miongoni mwa timu ambazo zimechaguliwa kushiriki katika michuano hii ya CAF Super League ambayo inatarajia kuanza mwaka huu wa 2023. Petro de Luanda. Timu hii inatoka katika nchi ya Angola na imeanzishwa mwaka 1980. Katika michuano ya CAF Champions League pamoja na CAF Federation Cup, timu hii imeweza kufika mpaka hatua ya semi final mwaka 2001 na mwaka 2022 timu hii iliweza kufika mpaka hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo ni miongoni mwa timu ambazo zimechaguliwa kushiriki katika michuano hii ya CAF Super League ambayo inatarajia kuanza mwaka huu wa 2023. Kwa hiyo ni hayo tu mpenzi mtazamaji, ambayo nimekusogezea kuhusiana na hizi timu nane ambazo zimekuwa selected na shirikisho la mpira barani Afrika kwa maana ya CAF ili kuweza kushiriki michuano mikubwa hii ya CAF Super League ambayo inatarajia kuanza mwaka huu wa 2023. Nikuombe usiache kushare video hii, usiache kulike, lakini pia usiache kusubscribe. Na hapo chini kuna button ya kengele, usiache kuibonyeza ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante kwa support yako na bye bye.